Majibu ameyapata.
Sasa
La kwako moja ili tumalize Salum Mwalimu.
mimi la kwangu moja tu, Mtulia, na namwambia, namuuliza kama kaka yangu, ninamuuliza kama mtu ambaye na mimi nilimpigania sana kuwa kufika hatua ile ya nafasi ya ubunge, anajisikiaje kusaliti jasho la watu wa Kinondoni, roho za watu wa Kinondoni waliokufa yeye awe mbunge, vilema walivyoingia watu wa Kinondoni yeye awe mbunge, akina mama waliopoteza ujauzito yeye kuwa mbunge, watu wakalala.
Ndio. Ndio.
Anajisikiaje siku aliyoacha ubunge akauacha chini ya mwembe na kwenye kitambaa cha buluu kwa klipu ndogo akiwa amevaa fulana nyekundu, badala ya kurudi kwa watu wa Kinondoni kuwaambia watu wa Kinondoni ninaacha?
Amelielewa swali. Asante. Salum Mwalimu amelielewa swali.
Anajisikiaje kwa usaliti huu?
Swali lake linajibika hivi. Kwanza hakunipigania kwa sababu yeye alikuwa naye mgombea wa kule Kisiwandui, wapi wapi pale bwana Kikwajuni.
Nilikuwa katibu mkuu wa UKAWA. Nilikuwa katibu mkuu wa UKAWA.
Yeye alikuwa anapigania jimbo Kikwajuni na limemshinda. Kwa hiyo hakunipigania kwa sababu angeweza kunipigania mimi, angeanza kujipigania mwenyewe kwanza. Lakini la pili, mimi nimeacha ubunge kwa maslahi ya watu wa Kinondoni. Nimekaa mbunge vipindi viwili, nimeperform below
Miaka 2.
Miaka miwili.
miaka miwili. Utendaji yale niliyoyakusudia kuyafanya, kama tungelikuwa na serikali ya UKAWA ambayo kiongozi wangu alikuwa anaipigania, tungeyafanya. Kwa kukosa serikali ya UKAWA tumeishi kipindi cha ukiwa. Nimeona kuendelea kuchukua posho, mishahara bila kuwafanyia mambo wa Tanzania wana Kinondoni.
Asante.
Nimeamua nihamie huku kwa maslahi ya wana Kinondoni. Wana Kinondoni waelewe mbunge wao amekuja huku kwa maslahi yao.
Asante. Wakati umetutupa. Asante. Maulid, shukrani sana. Jamani tuna
Nimempigania kwa sababu nilikuwa katibu mkuu wa UKAWA. Mimi ndo niliyemteua huyu.
wakati jamani unatutupa mkono, inabidi.